Simba juu ya mnyama wake anaomla? Unaweza kumtisha simba? Huwezi kumtisha. Mungu akishuka kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watu wake, hakuna wa kuzuia Mungu asifanye analotaka kulifanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anamwambia Musa, nami nimeshuka, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Mungu anamwambia Musa, nitampeleka hapo mahali ambako wale wapelelezi wanasema hatuwezi tukaenda. Mungu anasema hapo ndio nataka muende, maana hakuna wa kunizuia. Nimeshuka, Muhivi hatanizuia, Mwamori hatanizuia, Mkanaani hatanizuia. Ile nchi nawapa ninyi, hata kama ni warefu kama nini, ile nchi nawapa. Hata kama wanatisha kama nini, nawapa. Wakunitisha hakuna. Je, Wakanani walimsumbua Mungu Waisraeli wasifike Kanani? Anasema naenda kuwapa nchi pana, niwatoe kwenye utumwa. Mungu akishuka, mambo makubwa yanatendeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kule Misri kelele za wachawi hazikumzuia Mungu. Wasomaji wa maandiko, si mnajua kulikuwa na wachawi wengi kule Misri, na wafalme wa Misri walikuwa wanategemea sana wachawi. Angalia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ule mlango wa 8, kitabu cha Kutoka mlango wa 8 mstari wa 19. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wa Farao ukawa mgumu, asiwasikize vile vile kama Bwana alivyonena. Wachawi walijaribu kutengeneza nyoka, si ndio jamani? Kwa hiyo kwa maneno mengine, waganga na wachawi watawaingiliza wachungaji wa kweli wa Mungu kuhubiri, wataweza kuhubiri. Wataingiliza hata kuleta uponyaji kwa miili ya watu, lakini sio Mungu anayeponya, ni waganga wanafanya kwa uganga wao, na watu wengi watawaamini wakidhani kwamba ni Mungu anafanya, kumbe ni waganga. Lakini itafika wakati ambapo watasema jambo hili limeshindikana, ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Ameshuka mwenyewe, ameona udanganyifu kwa watu mwisho, uongo uongo mwisho. Sasa nashuka kwa ajili ya kanisa, nashuka kwa ajili ya watu wangu, nashuka kwa ajili ya Yerusalemu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishuka mambo ya ajabu yanatendeka. Unajua binadamu wa leo wanatishwa na miujiza mingi, maajabu ajabu mengi. Misri waganga walifanya maajabu, nyoka waliwaleta, vyura waliwaleta, chawa waliwaleta, lakini kuna jambo ambalo lilifanywa na Mungu, waganga wenyewe wakasema hii mwisho, hii Farao hapa ni shughuli ngumu, ni Mungu mwenyewe hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wataigiliza vingi, lakini kuna wakati Mungu anataka kushuka kwa watu wake ili ajionyeshe alivyo na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. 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 Unajua siku za mwisho kitabu cha Ufunuo kinasema wazi kabisa ya kwamba shetani ataudanganya ulimwengu kwa ishara na miujiza na maajabu. Biblia imezungumza miujiza inakuwa inatendeka, ishara zinakuwa zinaonekana. Anasema watakuwa na uwezo hata wa kuamuru moto ushuke. Watu watakuwa wanaona huo moto unashuka, lakini sio Mungu anayefanya, sio Mungu. Hebu tumruhusu Bwana ashuke, Mungu mwenyewe. Anashukeje? Tunapougua, tunapoomba, tunapolia. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Mungu ashuki kwa kutembea na maji kwenye chupa. Mungu ashuki kwa kutembea na chumvi kwenye paketi. Anashuka kwa maombi yako, kwa kuugua kwako, unapomwita Bwana na nguvu zake. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunatakiwa kuomba. Matendo ya Mitume ule mlango wa 7. Matendo ya Mitume mlango wa 7. Matendo ya Mitume mlango wa 7.
Matendo ya Mitume mlango wa 7, tuone pia maandiko hapa yanatuambia nini. Mstari wa 32 mpaka 34. Mimi ni Mungu wa baba zao, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka, asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Yakini nimeyaona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Nami nimeshuka niwatoe. Anamwagiza haya sasa na kutuma. Bwana huwa anashuka. Tunapougua, tunapolia, Mungu anashuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Narudia tena, tunapolia kwa ajili ya nini? Unapolia kwa ajili ya kumwombea mwenzio. Unapougua kwa ajili ya nini? Kuombea kazi ya Mungu. Nimesema ni rahisi kulia na kuugua na kulalama ikiwa tu kuna jambo lililokutokea baya. Kuna jambo tu baya limekutokea. Ni rahisi sana kuugua ukakataa hata kula. Lakini sasa inatakiwa watu wa Mungu tuanze kuugua kwa ajili ya kazi ya Mungu, kulia kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuacha kula kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anashuka. Haleluya, haleluya. Tunataka kuona mambo makubwa. Kama tunataka kuona mambo makubwa, hayo mambo makubwa yanatendeka kwa kuomba, kwa machozi na kulia. Waebrania 5:7. Waebrania mlango wa 5 ule mstari wa 7. Tunajifunza kwa Yesu. Waebrania mlango wa 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa. Nani? Yesu. Alipotaka Mungu mwenyewe ashuke, aanze kutembea, watu wamuone Mungu, watu wamtazame Mungu, waone wokovu wa Mungu, wasimuone yeye. Alianza kuomba, dua, kulia, tena kulia sio kidogo sana, na machozi. Mungu alidharau toka mbinguni, Mungu alisikiliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata wakati wa mateso alilia, wakati wa maumivu alilia, na alijua ndiye pekee atamtoa kwenye mauti. Niambie sasa, ulinzi wa maskari na jiwe lile kubwa vilimzuia Mungu asimtoe Yesu kaburini? Kelele nyingi kama ambavyo hazimzuii simba, hazimzuii Mungu. Ametumia tu lugha ya kibinadamu. Mungu hawezi kufananishwa na mnyama simba. Ametumia ili tuweze kuelewa kwamba hakuna la kumzuia Mungu. Jiwe halikumzuia Mungu. Maskari hawakumzuia Mungu. Maandiko yanasema wakawa kama wafu. Alafu Yesu anatoka kaburini. Maandiko yanasema malaika akaja akalivingirisha lile jiwe. Alipolivingirisha akafanyeje? Akalikalia. Kuonyesha kwamba sio kitu hapa. Alafu Yesu anatoka kaburini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Yesu huyo huyo aliwahi sema kabla hajaenda kaburini, anamwambia Pilato, anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Ungekuwa wa dunia hii, na mimi ningemuomba Baba angenipa majeshi ya malaika 12 wangenipigania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Malaika 10 na ngapi wangenipigania? Sawa Yesu, malaika 12 na mimi hapa na majeshi ya maelfu na maelfu. Soma kitabu cha Wafalme, malaika mmoja aliwaua watu zaidi ya 170,000. Saa 12 si maana anafuta nchi kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inaonyesha uwezo Wa Mungu, lakini aliamua uwezo ule upatikane kwa njia ya maombi. Jamani, kuna nguvu katika maombi. Haleluya, haleluya, haleluya! Achana na vitu vingine. Mungu anasema anashuka. Anashukeje? Kwa maombi ya kuugua. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ili unaweza kusoma mpaka wa 7. Luka 18:1 mpaka utaenda mpaka 7. Anazungumza kwa habari ya kuomba Mungu bila kukata tamaa. Anatolea mfano mwanamke mjane ambaye wanakuja kumnyang'anya haki zake, hakuna wa kumtetea. Bwana Yesu apewe sana. Hakuna wa kumtetea. Kwani Yesu anautolea ule mfano? Anatoa ule mfano tupate kuelewa, tupate kufahamu. Bwana Yesu apewe sana. Tupate kufahamu. Anamzungumza mwanamke mjane, anamaanisha nini? Hana wa kumtetea. Watu ambao walikuwa wanaogopa kuingia mipakani mwake mumeo akiwepo, leo wanavamia tu kirahisi. Watu walikuwa wanaogopa hata kukata migomba yake, sasa wanakata kirahisi. Hana wa kumtetea. Anasema akaamua kwenda wapi? Kwa hakimu. Hakimu mpenda rushwa, hakimu asiyejali watu, hakimu asiyempenda Mungu. Akaanza kumzungusha yule mwanamke akitaraji kupata rushwa. Na yule mwanamke, Yesu anasema akawa anaenda mara kwa mara akimkumbusha, nipatie haki yangu. Ikafika mahali hakimu akachoka, akasema sasa huyu mwanamke ananisumbua, nakosa kutulia na dhambi yangu inaanza kunisuta, kwa nini simsaidie? Yesu anasema ndivyo ambavyo Mungu atawatendea hao wamwombao. Mungu si kama hakimu dhalimu, masikio yake anawasikia watu wake.